Mheshimiwa Dr. Henry Shekifu atauliza swali la kwanza.
Mheshimiwa Spika,
Serikali iliahidi kusaidia kulipa gharama za usanifu wa mradi wa maji wa kata za Malibwi, Kuhaga na Kilole. Je, hadi sasa hatua hiyo imefikiwa wapi katika kukamilisha zoezi hilo? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Aggrey Mwanri.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Henry Dafa Shekifu, mbunge wa Lushoto, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Lushoto inatambua mpango mkubwa uliofanywa na mtaalamu wa usanifu wa mradi wa maji Mtumbi ambao kimsingi unalenga kutoa huduma ya maji katika kata za Malibwi, Kwekanga na Kilole. Mheshimiwa Spika, kwa kulitambua hilo, serikali katika bajeti yake ya mwaka 2015-2016 imetenga kiasi cha shilingi milioni 625.2 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto, ukiwemo mradi wa maji Mtumbi, ambapo sehemu ya fedha hizo zitatumika kulipia gharama za usanifu ili ramani ziweze kuchukuliwa tayari kwa utekelezaji wa mradi. B. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza kuchukua hatua za utekelezaji wa mradi huu ambapo katika bajeti yake 2015-2016 mradi huu ni moja kati ya miradi uliopewa kipaumbele na kwamba zimetengwa katika bajeti shilingi milioni 625 ili kuanza utekelezaji. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Lushoto kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge imewasilisha andiko maalum la kuomba fedha kutoka kwa hisani mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ambao unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi milioni 672.8.
Mheshimiwa Dr. Shekifu, swali ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote nashukuru kwa kupewa nafasi ya kwanza kuuliza swali na namshukuru sana naibu waziri kwa majibu mazuri. Wananchi wa Lushoto hasa kata za Malibwi, Kilole na Kwekanga kwa kweli wanautegemea sana mradi huu. Sasa kwa sababu serikali imekishaeleza na kutoa ahadi, na mradi huu tumeuombea hela kuanzia mwaka 2014, 16, 15. Serikali inawathibitishiaje wananchi kweli wa Malibwi na Lushoto na Malibwi, Kwekanga na Kilole kwamba ahadi itatekelezwa? Pili, kwa kuwa swala la maji ni nyeti na linahitaji mahitaji makubwa na wananchi wanaisubiri, mwaka huu serikali inatamka nini kuhusu fedha za maji za miradi ya maji? Zitakwenda kwa wananchi au itakuwa kama miaka iliyopita kwamba hela hazipelekwi lakini serikali inatoa ahadi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu swali la maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Henry Dafa Shekifu, mbunge wa Lushoto, kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa, ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuappreciate jitihada za serikali. Asubuhi nilikuwa nazungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Lushoto Jumanne Shauri, na anaweza akampigia simu akitaka, akitoka hapa akacheki naye. Wasiwasi huu ambao umeonyeshwa na Dr. Henry Dafa Shekifu, Mheshimiwa Spika, na mimi nilikuwa nao pia katika jambo hili. Lakini huu usanifu wanaozungumza hapa, hivi tunavyozungumza kazi imekuwa inafanyika kule na huyu mkandarasi yuko kule anafanya kazi hiyo. Ni kweli hajalipwa hizo hela ambazo tunazungumza hapa. Ni shilingi 711,000 tu kwa maana ya kazi itakayofanyika hiyo ya usanifu. Lakini kazi hii pia inaanza, na nimezungumza naye tukakubaliana kwamba kazi hii itaendelea wakati hela zinapoendelea kuja kwa utaratibu huu ambao nimeeleza. Tumepokea pia milioni 150 kutoka Wizara ya Maji ambazo zilitumika kwa ajili ya shughuli nyingine, si katika mradi huu ambao Mheshimiwa Shekifu anazungumzia. Sasa nauliza kwamba nithibitishe hapa kwamba hela ambazo zimetengwa, hela zilizotengwa kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto ni shilingi milioni 625 kwa ajili ya shughuli za maji hapa. Na matumaini yangu kwamba baada ya kazi nzuri ambayo imefanywa na waheshimiwa wabunge hapa kupitisha bajeti hapa, ni kwamba fedha hizi zote zilizotengwa zitakwenda kule na zitakwenda kufanya kazi. Huo ndio uthibitisho nilionao hapa.